Wewe, yaani wewe unakula mimi ndo nakula mpaka sister. Unakula mpaka sister yangu wewe.
Wa
My blood sister. Niache.
wa
This is my blood sister. Don't touch me. Niachilie. Ni nini huku unapata kwangu yenye sister yangu ako nayo? John, umekuwa ukivutwa kazi, umekuwa ukilala kwa nyumba, nimekuwa nikihangaika. John, wazazi wako ni mimi nimewalipia pesa, nimewatoa hospitali. Yaani mimi nilikuwa nanunua pitu. Mimi nilikuwa nanunulia bwanangu pitu.
wa, excuse, habari yenu? Kidogo tu, kidogo tu. Mko poa?
Ah, tuko poa poa.
Habari ya madam.
Nzuri.
Nzuri.
So actually mimi naitwa Nemwel.
Aha.
Na kuna vile nimeona nikasema nikuje niwaitishe msaidizi kidogo.
Mhm.
So natafuta subscription
Oh,
So,
ya YouTube tu.
subscription
Kusubscribiwa YouTube.
YouTube.
So maybe if you don't mind mnaweza nisubscribia,
Uh-huh.
mhm.
then nitafurahia and I'll appreciate.
Oh, mi hapana.
Wewe ni content creator?
I mean content creator.
Oh, so nataka tukusupport kidogo. Singesema
So tukikusupport tunapata nini ama tunafaidika na nini?
Okay, it depends. Unajua pia kusubscribia mtu inakuanga ni kujitolea.
Okay.
But pia mkitaka gain, tunakuanga na challenge, mnaweza pata something small.
Uh-huh.
Tunaweza patia bonus ya 5K 5K. Hiyo ni mkikubali kuparticipate kwa challenge yetu.
Ai babe, hii ni fraud.
5K.
Ni kweli
Hii sikubali babe, hii ni fraud.
Si scam hiyo.
haiwezi kuwa scam. Unajua unaweza fanya aje?
Mm.
You can check it kwa your phone and ujue ni kitu legit, ni kitu tumezoea kufanya.
Uh-huh. Mm. So your subscription ni legit ama what is legit?
Okay, subscription ni legit na inakuanga out of your will.
Mhm. Mhm. Mhm.
Then kutake the challenge pia inakuanga out of your will, of which once you decide to take the challenge
Mhm. Mhm. Mhm.
Mhm.
ndio mnapatanga chance ya kupata hiyo pesa yetu.
Mm.
Oh, so subscribe then challenge alafu pesa.
Yeah, exactly.
Babe, naonaje ama tujaribu?
Pia mnaweza confirm, madam, naona uko na smartphone, you
Ina sound
Mm.
can just confirm it.
Hebu acha mimi ni confirm kwanza. Unajua mimi sipendi kutake vitu hivi hivi. Siku hizi scammers ni wengi.
Oh, kweli.
wengi kabisa.
Mhm.
Ingia tu YouTube, alafu search Gucci Nemwel.
Mhm. Oh.
Gucci, alafu Nemwel.
Mhm. Gucci Nemwel.
Yeah.
Mhm.
Hiyo ndio jina yetu ya show. Umetuona?
Ah, nimewaona.
Yeah, so unaweza subscribe, alafu ukisha subscribe hapo kuna notification bell.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unaweza iclick alafu select all so that each and every time tuna post video inawaletea notification.
Mhm. Aha. Mhm. Okay. Acha tufanye. Lakini umetuambia ni ukweli hiyo nini tunapata ni legit?
Ni legit, wacha pia confirm kaka.
Ah, hebu confirm.
Hata you can confirm it.
Umesema?
Gucci Nemwel, Gucci Nemwel.
Gucci Nemwel.
Umeona?
Ah, mimi nimeona.
So usha click your bell.
Ah, nimeclick.
Kaka, what about you?
Na ndio iko na process kidogo.
Just subscribe, click the notification bell, alafu select all. Utoe inakuwa personalized mara mob.
Hebu nikuangalie babe. Ndio hiyo. Haya, hebu fanya hivyo vile amesema.
Unaona?
Mm.
Ah, iko sawa.
About the challenge mnaonaje? We can give it a try. Kitu kama 10 minutes hivi, you get your dough.
Babe, uko na hiyo time babe, tujaribu.
Bora isikuwe scam.
Bora isikuwe scam.
Bora isikuwe
Mm.
Haiwezi kuwa scam actually.
scammer ya. Hatuwezi taka scammer sababu siku hizi fraud imekuwa mingi.
Really?
Yeah, we can try.
Alafu mara mob huwa tunairecord for the purpose of kuupload.
Mhm. Mhm.
Mm.
Ah, tena kamera.
Juu unajua kamera lazima juu madam, si unaona tuko na ma videos. So lazima tu tuzirecord.
So lazima watu watuone tuna
Inaweza kuwa mzuri wakiwaona.
Oh,
tena kamera.
sijazoea
Mm.
lakini nitajaribu.
Try. So tunamwekanga pale, ndio pale
I'll try.
Gani?
pale vo.
Oh, huko.
Oh, huko.
Okay.
So since tumemweka kule,
Mhm.
Mm.
Mhm.
ningependa at least tumkaribie.
Oh, tumkaribie.
Oh,
Okay.
Juu pia naona ni kama watoto wameanza kutoka shule,
Mhm.
lunch.
so itakuwa fiti tukaribie, at least we do the challenge, you get the money.
Mhm. Mhm. Mhm.
After that tutoke tukisema ni aje, they got the cash, so that will be okay.
Mhm. Mhm. Yeah.
Yeah.
Lakini kwanza hiyo cash tukipata.
Ah, kuspoil tu.
Utani spoil? Okay.
Unasema ukipata unamspoil 100% sure.
Mm. Ah, 100% sure, mbona hata
Kweli. So tufanye hivi, tunaweza vuka tu hii side tafadhali, tunaweza ongelea hii pande.
Mhm.
So I think hapa tutakuwa sawa. Acha nisimame hapa madam, kaka unaweza simama hapa, madam wako anaweza simama kule juu, at least tukuwe na conversation.
Okay.
So we must present it to them, at least wajue tunaendeleaje, si ndio?
Okay. Yeah.
Mm.
So for that case huwa tunawawevia.
Mhm.
Once tumewawevia, hiyo inakuanga signal ya kuambia ni aje, you can start recording.
Mhm. Mm. Oh, you can start recording. Oh, so hiyo hata bado hajarecord, ni wataanza kuturecord.
Aja record?
Oh.
So mnaonaje si tumwevie tu at least aanze kurecord?
Mm. Mhm.
Sawa sawa.
Sawa babe.
Ah,
Okay. Yeah, very nice.
Mhm.
Naona amekubali.
Mhm.
So since ameanza kurecord, mara mob natakanga kujua majina ya wasee.
Mhm.
So kama wewe nijue jina yako, yeye nijue jina yake.
Mm. Mhm. Okay.
Then from there maybe we can have that talk.
Mm. Ah, mi naitwa Zipi.
Zipi.
Mhm.
Okay.
mi niite John.
John.
Ah.
So tuko na Zipi na tuko na John.
And John. Yeah.
Mm.
Okay. Feel free, feel at home.
Mm. Yes.
So my question number one.
Mhm.
Okay, mi sitawadanganya.
Mhm.
My situation, mimi I'm looking for vile naweza anza kudate.
Mhm.
So nakuanga nimeshindwa how to approach ladies.
Mhm.
Naona?
Mm.
So that's why, by the way, I'm the host. Mi ni host juu nashindwa na vitu mob.
Sasa utashindwa vile uta approach ladies. Na wewe ni mwanaume.
Si rahisi kaka.
Bro, unajua unanishangaza. At this age bado hujaanza kudate.
Eh.
Asijaanza ni ile pia huku nje ni ngumu, unaona? So since it's hard, that's why pia na prefer niende nje nikitafuta advice kwa wase.
Ehe.
Ah.
Ai, wacha nikwambie, unaona huku nje kutafuta advice utaumia. Advice fuata wewe roho yako.
Okay.
Yeah.
Kila mtu atakudanganya, atakwambia yeye.
Advice is not good. Kile huyu atakwambia hivi, atakwambia hivi. Fuata wewe roho yako na mwenye umeona. Mm.
Oh, so I follow my heart.
Yeah.
Yeah, follow your heart.
Okay.
Yeah.
Wacha nitajaribu, though mara nyingi wanasemanga kipendacho roho
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Mm.
ni dawa.
Okay.
Eh.
So mi naweza fuata kile roho inaniambia, kumbe hiyo roho chenye inaniambia ni wrong.
Mhm.
That's why ni mzuri pia nisikize maoni yenyu.
Kenda.
Unaona?
Like us. Unaona sisi tulifuata roho.
Okay.
Mi sikutaka kusikiliza mtu, ndio tukiwe na John hapa.
Eh.
Yeah.
Oh. Oh.
Mm.
Okay. So si wa kufuata upepo.
Hapana. Mi nafuata moyo.
Kweli. Kweli, you follow your heart.
Yeah. I follow my heart.
Oh.
Yeah.
Si ni poa kaka.
Eh, kabisa.
So how did you guys meet, by the way?
Utamwambia.
Ah, kuna mambo mengi kwa kichwa hadi nisahau.
Mwambie tu.
By the way tulimeet. Hebu mnikumbushe.
Tuambie, si ndio?
Eh.
Mwambie tu.
Hapana.
So you can just tell us. How did you guys meet?
Okay. Actually, we met on a conference. Tulikuwa kwa conference fulani. Actually, mi vile nilimuona, I know he's the guy because of many things.
Okay.
Yeah. So hapo ndo tuli exchange contacts. Bube mwambie ingine.
Ah, venye tuli exchange contacts. Hivyo na hivyo mi naye naye. Juu amenibamba, tukanaisiana hivyo hivyo.
Okay.
Ikabidi nimeshuka naye.
Kakaenda kakienda.
Eh, kiendanga hivyo pole pole.
So mulimeet kwa conference.
Yeah, tulikuwa kwa conference.
Eh.
Sasa unaona mmenipatia idea. So hata mimi nitakuwa natafuta pali kuna conference na dandia form.
Mhm. Mhm. Hapana, usijaribu mambo ya conference, ujue kama
Hapana.
Okay.
heart yako iko kwa conference.
Eh.
Hata mimi yangu maybe ni God. Unajua hizi love huletwa na God. Na if you have God, everything will be possible.
Oh.
Yeah.
So it all depends.
It all depends.
Mm.
Hiyo ni nyota ama tunaweza ita aje? 'Cause kama ni conference, it means hata mimi huenda ikawa nikienda kwa conference naweza angukia mtu.
Mhm. Mhm.
Si ndio?
Hapana.
Ama nisiweke akili hivyo.
Wewe ndio unafikiria zaidi.
Usiweke akili yako.
Kweli?
Eh, unafikiria sana.
Mm.
So who shot the shot ndio nijue pia mimi nitajiweka wapi.
Ah, actually si ni mimi.
Obvious.
Ni wewe?
Eh.
Kaka, siku hizi niko noma. Siku hizi hata ladies wanaweza shoot shot, imagine.
Ah, najua lakini we mi hapana haiwezi nipe.
Mhm.
Mi mtu girl haiwezi shot the shot fast fast kwangu.
Mm.
Eh, lazima ni shoot fast.
Oh. So wewe akikushutia unawachana naye, unaona si legit.
Eh, hiyo ni red flag kwangu.
Okay.
Like seriously.
Mhm.
Na sound awkward.
Ngoja, ladies, never shoot the shot. Yeye anaona ukishoot shot hiyo ni red flag.
Yeah, red flag.
Eh, red flag kabisa.
Na hiyo madamu unaweza sema aje?
Ah, and by the way, it's not good for a lady to shoot the shot. It always inafaa kuwa men.
Oh.
Eh.
Yeah.
So ni men ndio inafaa shoot shot.
Yeah, men first.
Okay.
Ndio nafaa waanze hiyo maneno. Hakuna vile mimi dem ndaanza kuja kuanza kuambia ati boy vile nampenda.
Eh,
Hiyo
Oh.
ngumu.
haiwezekani.
Okay.
Yeah.
And on your side, how's the feeling ama how did you take it?
Mhm. Ah, hiyo sasa imekuwa the question is too much.
Si hivyo madam.
Eh.
Imekuwa too much.
I told you hii show ni ya kueducate the viewers.
Ehe.
Unaona?
Mhm. Uh-huh.
So most of them hizi interview na maswali nawauliza kuna vile inawasaidia.
Mhm. Uh-huh. Oh, okay.
So they are getting lessons, eh?
Mhm.
So unapata wengi wanajua once umeshoot shot
Mhm. Mhm.
Mhm.
kuna vile dem inafaa na feel. 'Cause kuna wenye maybe wakishutiwa shot kuna vile dem akibehave anaona ni kama she's not okay.
Mhm. Uh-huh. Okay.
So that's why nakuuliza, how's the feeling on your side?
Ah, actually, at first, nilifeel something, I don't know, because at first hata mimi nilikuwa kuna venye nilikuwa na feel kwa heart yangu, but ni ile singe take the first chance, unaona?
Okay.
But
But alipo tu show the interest, even me, if I was happy, let me say I was happy because I know that I find someone, but I was afraid to show the shot.
Okay. Oh. Okay.
Yeah.
But you had a good feeling about it.
Yeah.
Kaka, ashai kuambia? Ama ni leo anasema?
Actually ashaniambia lakini hakuguzia guzia sana, aliguzia tu hivi juu.
Oh. So aliguzia juu juu.
Aliguzia tu juu, unajua ukiguzia sana kuna venye. So akaguzia tu kidogo.
Okay. So aliguzia juu juu.
Aliguzia juu juu.
Anyway, we are happy for that.
But so namwambiaga mingi tena na huyu anajua vitu mob.
Unamwambianga, hataki kuadmit. Okay, kaka. Ni nini ilifanya upende madamu ukasema, hapo hivi lazima ni shoot shots?
Ah? Ah, vipi? But tunapenda madam. Kitu ya kwanza, she's the lady mwenye nilikuwa natafuta.
Okay.
Humble, anakaa kujituma, hana madharau.
Okay.
Yaani vitu mingi tu zilinivutia kwake.
Oh.
Kuongea pia.
Okay.
Communication matters. Communication venye aliongea ikanibamba kabisa.
Oh. So the communication ilikubamba.
Ilinibamba kabisa.
Okay. Kuna kitu specific unaweza sema?
Ah, kama
Maybe there is something specific yenye ulipenda about your lady ukasema huyu simwachi, I must go with this one.
actually ni mingi.
Mingi? Okay.
Ni mingi si kusema.
Utasummarize ama unaonaje?
Ah, ni mingi sana.
Mingi sana. Wacha tuambie ni nini aliona kwako akasema huyu sitampatia hard times. Ama alikupea hard times?
Ah, obvious unajua msichana at first lazima akupatie ka hard time. But mi naye nani vile alilegeza kamba after few while ikakuwa smart.
Oh. Okay. So.
Unaona? Kama lady huwezi anza play hard to get. Yes, iko but no, unalegeza kidogo.
Oh. And by the way, do you guys live together?
Yeah.
Yeah.
Mnaishi pamoja?
Mm.
Okay, for how long?
The question is too much. The interview haijakuwa enough.
As in ile, acha niwaambie.
I feel like the interview is enough.
Let me tell you, the money inatoka kwa the viewers.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Na since the money inatoka kwa the viewers, lazima tu tuwapatie full story.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Lazima hizi questions nauliza actually si zangu, zinatoka kwao.
Mm-hmm. Okay.
So lazima niwapeleke nayo procedure one by one. Unaona? So msimind, msimind,
Lakini ni mingi.
Unaonaje?
Swali ni mingi, alafu jua pia.
msijali. Unaona after this mnatoka na do.
Mm-hmm.
So let's just do it for them.
Mm-hmm.
At least wapate the satisfaction, at least wajue maswali zenye walinituma nimezideliver kwenyu na nyinyi muwapatie majibu.
Mm-hmm.
Okay.
Si ndio?
Mm-hmm.
So madam, usione ugumu, just tell us.
Mm-hmm. Mm-hmm. First of all, he's a gentleman.
Okay.
He's a God-fearing. Na nilimpenda juu he's a father figure ukimwangalia.
Kweli?
Yeah.
Hiyo viewers watatuambia. By the way, unajua mimi sipangi kutoa comment by the way.
Actually, he is a father figure to me.
Oh.
I feel something in him.
Okay.
Yeah.
Ni kweli kaka ama?
Ah, ni ukweli.
So madam, sifa ni za kweli, si za uongo.
Ni za kweli.
Okay. So guys, tunafurahia since amesema ni hivyo. So kuna swali nilikuwa nimeuliza.
Mm-hmm.
Mumekaa pamoja for how long?
Mwambie ama.
Mbona unauliza hiyo sasa ni personal?
Okay, unajua ukiniambia mmekaa 5 years, ita determine the question yenye nitawapatia. Ukiniambia mmekaa 2 years, ita determine. So usione ubaya. That's why nauliza mumekaa for how long?
Na 3 years.
3 years.
Yeah.
Okay, tayari si unaona imefanya maswali zenyu zitakuwa kidogo.
Kwa hivyo tungesema 10 zingekuwa mingi.
Hey, 10 lazima mingi, lazima tuulize kitu kama by the way ng'ombe ulitoa ngapi?
Haya. Ah.
Ah.
Naona, but sasa juu umesema 3, that's a bit fair.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah.
Mmefanya introduction like your parents wanamjua, wake wanakujua?
Yeah. Tunajuana tu.
Kweli.
Mm-hmm.
Na mmefikiria guys, wameanza kufilter. Mbona wameanza kufilter questions?
Hapana. Ama baby aje.
Ah, yeah, ni ukweli venye anasema, ni ukweli.
Yeah. Just ile kujuana tu. Yeah.
Oh, so kuna vile wanajuana.
Mm-hmm.
Okay. So kama wanajuana, hiyo ni poa.
Mm-hmm.
Harusi ni lini ama mshafanya?
Ah, hiyo bado tutafikiria about it.
Hiyo bado.
Kweli?
Yeah.
Bado.
Okay.
Ah, hiyo nayo bado. Bado
Bado, but
Yeah.
kidogo.
mtafikiria, you are considering it, eh?
Mm. Yeah.
Iko on the process.
Kweli. So tuseme for the past 3 years yenye mmekuwa kwa relationship, eh? What has been the toughest situation mume encounter and how did you solve it?
Mpaka hadi hiyo bado inaoka kwa hiyo praise giving.
It counts. It counts kwa sababu unajua mara mob unapata, tuseme nyinyi mna date.
Mhm. Mhm.
Mnaweza lala njaa siku moja. Sasa unajua kama kwenyu it's normal, kuna viewer mwenye ashailalishwa njaa anaona anateswa.
Mhm.
So ni mzuri pia mnatupatia the challenges.
Mhm.
Mkituambia shida ilikuwa gani, unapata viewer pia na resonate with it.
Mhm.
Anasema mimi kuna siku mtu wangu alilala nje ama kuna siku alikuja kama amelewa. How did you solve it? Ukituambia vile muli solve, wana reason with it, wanaona oh, so mtu wako akilala nje kama mlevi ama akikuja kama amelewa, it's not a big deal, it's good to listen.
Mhm.
Unaona? So that's why nauliza kama maybe mtuambie tu the biggest challenge mshai encounter nyinyi kama couple. Then after that, well, we know the way forward.
Mhm. Ah.
Hiyo swali elekeza kwa huyo manake wasichana ndo wanashinda shinda kwa nyumba, wanaweza kuwa wanajua mimi hapo sijui, maybe akwambie.
Ni ngumu ama yajibu? Uh-huh. Oh, okay. Madam, tujibu tu tujue.
The toughest and the hardest time in my marriage. Ah, in my relationship. Okay, ilikuwa kuna day alikuja usiku.
Okay.
Alikuja saa 9 ya usiku. Na nikatry kumuuliza alikuwa wapi. That day alideny na akakataa kuniambia, hata hakuongea na mimi. Alikaa like a week. He's not talking to me.
Okay.
That was the toughest and hardest time.
Oh. Kweli, like a week.
Like a week.
Okay. How did you solve it?
He's not communicating. He's not talking. It was a lot to me.
Kweli.
Yeah, it was a lot.
Na how did you solve it?
Hey,
Mtuambie tu, msione ugumu. Hii pesa ni rahisi lakini si rahisi bado.
Bado si rahisi.
Ni rahisi lakini si rahisi. Baada ya kukaa one week kutoongea na yeye, nikiwa pale kazini ama kwa ofisi, nilifikiria nikaona sifanyi poa.
Okay.
Tumekaa na yeye for 3 years. Siku moja tu kurudi kama nimechelewa itanifanya nisiongee na yeye for one week. It's abnormal. So ikabidi tu nimerudi. Hiyo by the way, hiyo day nirudi mapema, nikaenda job mapema, niliomba kanafasi hivi kurudi. Nimebeba pale tu tuzawadi tu kidogo tu. Naitwa ni kuspice, unajua wasichana ni spice, so nikakuja na tuspice.
Okay.
Kuleta story ni kumwomba msamaha tu yani, kumwelezea hiyo siku venye kulikuwa, but akanielewa.
Oh.
Kukuja late, wasichana, yes, najua alikasirika. Moyoni mwake naye alikasirika. So ilikuwa ngumu kumface, kwa sasa ningemface ingekuwa mambo ingine, huenda ingelead aende ama afanye madhara ndani ya nyumba, huwezi elewa.
Oh.
So ikabidi tu nimenyamaza for one week, arudi chini kidogo.
Oh. So mambo ikakuwa fit.
Mambo ikakuwa sawa, but tulisolve.
Excellent. Kaka, si unaona umetupatia idea. So in short guys, mkikosana kwa relationship usireact immediately.
Okay.
Peana some space, ama?
Unapeana some space.
Yeah.
Kweli?
Yeah, space is a lot. Space is something.
Cause ukirudi kama umechelewa ama umekosa, huyu msichana anga yake inakuanga top notch.
Oh.
So ukikuja na wewe pia uko top notch, nani atarudisha mwingine chini? So wewe rudi, wewe ushakosa, ushajua umekosa, umemkosea.
Itakuwa hard.
So wewe rudi chini, nyamaza tu.
Kweli.
Nyamaza tu msome. Ukiona ile time yenye ako sawa, sasa wewe ndio ukuje the day, kuja na zawadi, umsurprise, kisha msurprise, ndio mwambie it was this and this and this, but nakuomba msamaha.
Okay. So you guys do believe in love?
For me, I do.
For you, you do, eh?
I do.
Okay, kaka, na wewe?
Actually, yes.
Hata wewe pia.
Mm.
So tufanye hivi. Since naona the momentum iko sawa, nataka niwapatie hii mic, mimi nisonge kando, mwambiane sweet words, mpe sweet words, akupe sweet words, then from there I come, we resume tukifinalize.
Mhm.
So far tuko na 7 points out of 10. Tumebakisha tatu tu tumalizane na hii maneno.
Okay.
So that will be okay. Nani atashika?
Unaonaje? Mike, Mike.
Ah, acha nishike.
Ashike.
Acha nishike.
Wacha mimi nisonge kando.
Mm.
Hiyo sikuangi allowed kusikia. Wanasemanga Gucci, ikifika time ya kupeana sweet words, kindly step aside.
Ah,
Sasa ni mambo yenu.
ah.
Feel free, feel special, feel at home. Eh? Sawa.
Sawa sawa.
Ladies first, venye unasemanga ladies first, so unafanya nini? Maneno mazuri.
Mm-hmm. Songa huko.
Onsonge.
Mm-hmm. Babe, na you know, you're my everything since the first day I met you. You know, we have been through many things, but for 3 good years up to now, you have been my like a friend, love, like the father of my kids that I was dreaming one day I'll be having.
Check.
Babe, you know, you're everything like to me.
Exactly. Ni hiyo tu ama?
Ni hiyo tu sasa unajua nakwambia vitu mob, babe.
So in short, I'm your everything.
Yeah.
That's what you mean.
Yeah.
So you're expecting me to tell you the sweet parts.
Yeah, tell me something.
Ah, toughest one. Okay. After 3 years, we have been for 3 years.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Now for the next coming or future, now I'm planning for the future.
Mm-hmm.
What shall I do to you? Since we have been together, you're the love of my life.
Mm-hmm.
I'm planning to have a wedding, a grand wedding, by the way.
Oh.
And since we don't have a child,
Mm-hmm. You want me to give you one?
yeah, you see, I must have a family, you see.
Mm-hmm.
I must have a young one.
And mm-hmm.
Yeah, someone to replace you, replace me.
Mm-hmm.
Yeah. So in for 2 years, 3 years to come, we'll have a grand wedding and
Mm-hmm. Mm-hmm.
children, some two children.
Okay, and maybe we'll have our own home. We'll build our own home. We'll have some big business.
Yeah, exactly. Big business.
Yes.
No rentals once again.
Mm-hmm. Now, no rentals.
No rental.
Mm-hmm.
Then nimechoka na hizo rental. For the next 2 years, lazima tukuwe na apartment somewhere, somewhere to be seen.
Mm-hmm. Mm-hmm. We'll be somewhere. Yeah. Mm-hmm.
Okay?
Yeah.
I love you.
I love you too.
Ah, ilikuwa sawa.
Yeah.
Uwe enyewe kweli guys, hapo kama hujapata mistari ole wako. Unajua normally nasikianga watu wanapeana mistari for kitu kama 30 seconds.
Mm-hmm.
Mm.
Yenye I think imechukua 2 minutes. But hatuta penalize.
Oh, thank you.
That's what we want.
Mm.
Tunataka realisticness, eh?
Mm.
Because uki speak out, I speak out.
Mm-hmm.
Kuna viewer anatuwatch, at least ame learn something from it.
Yeah.
Si ndio? So kaka, what are your plans na your lady 5 years from now?
5 years from now, nishamwambia we will have a grand wedding. By the way, I'm planning a grand wedding for her.
Okay.
And also to have, since we have been for 3 years without our children. So in for five those 5 years, within 5 years, we must have a grand wedding and at least two children.
Kweli. So grand wedding lazima. Na watoto ni wangapi?
Grand wedding lazima. Wawili moja.
Wawili guys. Harusi we are hoping tutaalikwa, si ndio?
Yeah.
Lazima ukosa aje sasa?
Kweli tutaalikwa?
Yes.
Lazima.
Wow. That's amazing guys.
Mm-hmm.
Si tunafurahia tutaalikwa harusi. So for that case, tusalimia watu wawili watatu na tuwakumbusha wa subscribe kwa hii channel yetu.
Mm-hmm.
We are heading 100K subscribers, by the way.
Oh wow, that's good.
So that's why inakuanga very important niwapatie time msalimia watu wawili watatu na mwakumbushe wasikose kusubscribe, si ndio?
Yeah. Yeah.
So feel free. Tuwasalimie tu. Madamu utaanza ama ni kaka utaanza?
Ah, ladies first, obvious.
Ladies first.
Yeah.
Mm-hmm.
Okay, madam. Feel free. Unaweza anza tu.
Okay. Hi ma'am. Place ulipo, mahali uliko. Mm-hmm. Naomba subscribe to hii channel. And hi my sis Lilian. Pia we naomba subscribe juu sana unashindaga kwa simu. So make sure umesubscribe.
Kweli.
Yeah.
Ubonyeze subscribe na hapo kando kuna kengele pia, click the bell, select all, si ndio?
Yes. Yeah, yes.
Na tutashukuru sana. Team Nemwel, Team Strong.
Yeah.
Yeah.
Tunaelekea 100K kaka. Na tukifika 100K guys, nilisemaje?
Okay. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kila mtu atapewa kwa bili yangu.
Okay.
Na si bia, ni soda.
Mbona si bia?
Eh?
Mbona si bia?
Na bia unajua naweza waharibu. Bia unajua labda kuna wenye watumii.
Mm-hmm. Mm-hmm.
But tutajua guys, tukifika 100K we shall know. Kaka, pia wasalimie as we finalize.
Aha. Ah, kwa kutuma salamu, nitatuma salamia producer wangu Dula, msanii Paul Classic na Paul Emmanuel.
Okay. Okay.
Msubscribe channel.
Kweli. So wewe ni mwimbaji?
Ah, mi si mwimbaji lakini nakuanga na hiyo.
Oh, uko na the calling of being a singer.
Yeah.
Okay. Kuna jina social media?
Ah, jina social media bado sina, sina.
Bado? Okay.
So guys, too bad for him. Angekuwa na jina social media, tungempea shout out. At least twende pia tumtembelee. Maybe angekuwa anaimba wimbo mzuri. Si ndio?
Ah.
Ushawasalimia?
Sawa sawa.
Mwambie subscribe.
Naambia subscribe Dula, Paul Classic na Manu.
Kweli.
Msikose kusubscribe mpate uhondo kama huu hapa hivi.
Kweli.
Eh.
Okay, and to my lovely viewers, kama kawa, wacha niwasalimie. I take this opportunity niwasalimu, hope mko fiti. Hata mimi niko fiti guys. Tumeamua kuja uptown kidogo, tuone kama tutapata watu tuzungumze na wao, watupatie mawaidha. And guys, remember to subscribe. That is kama huja subscribe. Na kama umesubscribe guys, consider subscribing to our follow-up channel inaitwa Nemwel Chronicles. Tutembee huko. Tulisemaje? Tukifika 10K tutaanza kupost the other side pia, si ndio? So tunawapenda sana, na pia nyinyi mkifika home mtulie, ensure you subscribe to our follow-up channel inaitwa Nemwel Chronicles. So that will be okay.
Okay. Yeah.
Hatuwezi kosa.
Okay.
Hata tusha subscribe already.
Kweli umeiona hapo chini imejileta.
Yeah. Tuliona, yeah.
Okay, so guys, mmesikia hao wako willing kutusupport. Sasa hata sisi tuko willing kuwapatia pesa yetu. So imefika ile point ya kuwaprovia you deserve the money.
Yeah.
Na inakuanga very simple. You know, people believe once mko kwa relationship kuna vile inafaa mkuwe mmeseviana kwa contact. Do you also believe so?
Eh. Eh. Ah, somehow, but yeah.
What about you, madam?
Yeah, kuna tutakuwa tunaseviana.
So you also believe so?
Yeah.
Okay. So for example, umemsave aje na yeye amekusave aje?
Mimi, my highness.
Yeah?
Highness.
Okay. Ile sako ingine mmeelewa? Amemsave my highness. Madam, na umemsave aje?
My dear.
Your dear. Okay. Si dear ya mnyama.
No.
Okay.
The dear, dear to me.
Okay.
My dear.
Ah.
Yeah.
Huko nje niko noma kaka. Unajua mtu anaweza kuita my oh, ni dear Safaricom.
Ama ni ile dia ya Safaricom.
Ah, hapana, hapana. Hiyo nayo haiwezi ikakua.
Kweli.
Eh.
Okay. So umemsave my dear. Sasa unaweza mprovia, unajua labda anacheka but kwa roho yake anasema huenda ikawa hajanisave hivyo. So you can prove it to him then maybe akuwe satisfied. Ama unasemaje kaka?
Eh, si ndio hivyo.
Hiyo jua imekuwa kali.
Kweli, atumalizie tu, we are finalizing it.
Eh.
Hope hii pesa inaongezeka. Hii jua.
Ai, jua iongezeke.
Okay, tufanye hivi, tutaongeza 2K 2K.
Ah, simu inataka kuanguka.
Una top up.
We 2K, yeah, 2K, yeah.
Sawa sawa. Ah, ladies first.
Unaonaje? You are lady first.
Eh, nataka kuona how do you save your phone.
So you know.
No, I don't know.
Ama unitrust vile nimekusave.
Ah, lazima nikutrust, mbona nisikutrust? Lakini sasa sina no kupigia simu, sasa sijai kupigia simu napiga hivi simu, alafu nakaa naangalia nione venye nimekusave ama umenisave.
Sasa kwa nini nikuoneshe?
Piganga simu maybe nikiwa job wewe ndo najua the way you save me, si ndio?
Okay.
Kwani je unitrust? Na wewe unajua nimekusave aje? Wacha tu nikuoneshe basi.
Eh.
Uridhike, usikie roho vizuri.
Kweli. So uta unlock tu mpe yake namba yeye mwenyewe ndo ajue, usimuonyeshe dia.
Eh. Hata simuoneshi, weka tu namba.
Eh.
Unajua anaweza kuonyesha dia mwingine. Okay, naona ako willing kukupea yake. Pia unaweza chukua yake tu ucheki.
Wacha kwanza nione kama atanipea. Tumeona.
Actually yes.
Okay.
Uko sawa?
Mm.
Okay, madam. Chukua pia yake ujione. Acha pia mimi nione. Inafaa nione by the way. Unajua viewers hawezi waamini. Okay, ni kweli. Guys, ni kweli amemsave my dear.
Umeona?
Yeye hajaweka madoido ati sijui emoji my dear. Story kaishi hapo. So kaka, umempatia yako?
Mm. Ah, nishampea yangu.
Okay.
Oh.
Ah, haja confirm?
Chukua yake ya confirm.
Confirm.
Uweke tu namba yako tuambie pia umeseviwaje.
Unaona?
Okay, you like it? Okay, guys, amemsave vile ametuambia. So kaka, we are happy to hear that. So at least tumemalizana nazo. Sasa tumebakisha two strong points. Tuondokee story.
Gani?
Mbili tu. So unajua tunaenda tukireduce pole pole.
Mm.
Hizi question haki zimekuwa mingi.
Na uzuri pia kweli, but uzuri na update.
Eh.
So zenye zimebaki ni simple, eh? Unaona kama madamu wako anaweza kuwa ako hapa hivi na maybe ako na mbaba huko nje, anamspoil, anamtumia madoo, anamwambia niaje baby, chukua hii do, treat yourself.
Ai.
So it will be nice maybe tujaribu kuconfirm kitu kama hiyo, tuone kama transaction kuna jina ya mwanaume mwenye ujui, akuambie ni nani. Ama pia wewe the same time unaweza kuwa uko hivi na kuna kadem tu mahali umekaweka, unamspoil pole pole.
Mm.
Naonaje?
Aje madam, labda akona kamrembo huko nje.
Sidhani.
Amemweka tu anamwambia baby girl, treat yourself with this. Kila siku anamtumia allowance.
Ai, baby anaweza kuwa fanya hivyo kweli?
Aje sasa na niwe peke yake.
Sidhani anaweza fanya hivyo.
Kweli.
Ai. Ah ah.
Sasa ni confirm. Unajua pia ni mzuri mna assure each other.
Sioni need sababu.
So tunaangalia transaction ya M-Pesa.
Transaction ya pesa.
Basi tuanze na yake ndio first.
Ah, kuna need.
There is, kumbuka watu wanakubalingi nipeane pesa kama hakuna mtu ana cheat.
Sasa mi namtrust, yeye ananitrust. Sasa tunaangalia simu ya nini?
Sasa acha pia sisi tuwa trust, ndio pia nikiwapea pesa wasiseme nilikula pesa yao. Si mnaona vile iko important?
Sawa, kama tumejibu maswali yote, ingine ni baki mbili, mbona tu complicate? Basi tufanye hivi.
Fanye tu.
Tumalize tu at least pia msiwekwe kwa jua. Alafu niliwaambia tunaongezeka kitu. How much?
Hapo niko keen 2K.
2K.
Siwezi sahau.
So guys, after this tunawapatia 7K. And we are hoping in future pia tunaweza wafikishia bei kama 10K, 20K. So we are hoping a lot will happen. Okay, unaweza nisaidia tu nikusaidie? At least nikurahisishie maneno.
Eh.
Unajua wewe unaweza angalia but deep inside unamtafutia makosa. Si ndio?
Eh.
Okay, so niko kwa messages. So what I'll do, wacha tuingie kwa transaction, eh? Aya, so ukisikia jina na unashuku, unamuuliza tu ni nani, hata kuexplainia. Si ndio? Okay, acha tuanze. Okay, Jacqueline, that's a lady, si ndio? Okay, Safaricom alinunua data. Acha tusiongelee hiyo Jacqueline tena. That's a lady. Ama pia it's a guy?
No. Lady.
It's a lady. Okay, Thomas. Thomas ni nani, madam?
My brother.
Your brother. Okay, Johnson.
Still my brother.
Mercy. That's a lady. Okay, Jacob.
Jacob is my farmer.
Yeah?
Fama?
Your farmer. Okay.
Kwani ule kwa
Unamjua?
Fama.
wewe kwani hujui ule wa shamba?
Oh, ah. Nilikuwa anaitwa Jacob.
Shamba boy. Anamuita jina mzuri, hataki kuchoma. Okay. Henry.
Henry my uncle.
Your uncle. Lucy.
Lucy my aunt.
Your aunt. Okay. Kaka, ina add up ama i add up?
Ah, naenda.
Add up, eh? Job?
Job hiyo ni msichana wangu wa job. Hiyo ni simu ya job.
Oh, simu ya job.
Yeah, nakuwa nimesave hiyo namba job.
Na hiyo ni kwa nini, kwa transaction ndio naona imeleta job. Mtu anaitwa job.
Oh, job. Job ni mtu alikuwa analipa kitu kwa job.
Kweli.
Yeah.
Okay. Are you sure?
Yeah.
Kaka, are you sure?
Sina ni transaction na ni kitu imelipwa.
Okay, Juventus juu ya ni nini? Kuna Ann. Okay, kuna Mercy, that's a lady, si ndio? Samson, Aaron.
Hapo kuna my uncle. Again, I have like three uncles hapo.
Oh.
Yeah.
Naona just tuingie tu WhatsApp kaka.
Nilikuwa nimewatumia do.
Juu naona ni kama
Tuingie WhatsApp, chana transaction.
he is not comfortable.
Anza kutuambia.
I'm comfortable because I know I'm clean.
Anasema kaka ni kama anashuku.
Oh, huyu. Huyu naona sijui kwa nini hataki kuniamini.
I mean, unajua ni poa. Unajua pia wanasemanga ni mzuri ushuku mtu wako.
It's okay.
So acha nitafute love. Tuone italeta kwa nani. So ukisikia imeleta kwa mtu fulani na mtu fulani na mtu fulani, hakikisha umemuuliza kuambia, si ndio? So love naona imeleta tu kwa group kwako. Okay, kwako tena. Kwa group. Kwa group. Okay, kwako, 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 kwako. Okay. Nitafute nini ingine? Acha nitafute babe. So kaka, ukisikia tu mtu mwenye unashuku, just tell me. Okay babe. Okay babe, naona imeleta kwako peke yake. Au wengine naona tu ni watu ni kama wamesave inaleta baba nani, baba nani. Unaona? Okay, kuna group pia imeleta babe, acha tuone anaambia nani kwa group, eh? Okay, hiyo ni group mtu anasema I need a light skin babe. Nazaona tu group iko na watu ngapi? Acha tuone. Group iko na watu 230.
Haya, acha tuandike nini ingine, mechi.
Eh, hiyo umefinyilia sana.
Ah, sasa unajua lazima tu search.
Ah.
Labda ukiwa job anaambiwanga kujia mechi ama nilete mechi.
Ah.
Eh, hiyo ni serious.
Ai, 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 ndio naweza sikia vitu kaa hizo.
Okay, mechi naona no results, okay.
Mhm. Hizo ndizo majina watu seviana ama?
Acha tutafute. Ah, like watu text.
Mm.
So, unajua tukisearch hapo juu kuna vile italeta mechi.
Oh, mechi. Eh. Oh, inaleta the text. Ah, okay.
Oh,
Labda kuna mtu alikuomba mechi ama ulipeana willingly, it depends.
oh.
Ah,
Mimi
Okay, acha nitafute P2.
we.
kitu tena.
You never know.
Eh.
Kaka, unajua inaweza kuwa yako lakini inamezeshwa P2 huku nje.
Ah.
Ah.
Okay, P2 naona imeleta kwa Sis. Sis ni de mama?
Ah, si, hiyo ni sister yangu.
On sister yako.
Mhm.
Okay. Acha tuone kaka. Labda ni mwanaume amemsave Sis, eh?
Eh, wanakuanga na michezo mingi.
Okay. Unaweza jionea. Namwambia men are heartless, usimind, I'll buy you P2. Okay. Yaani mambo yao, mambo ya warembo tusiingilie.
Ah, tusiingilie, achana nayo.
Ama pia unaweza confirm na picha, maybe it's a guy.
Ah, ni girl dem.
Kweli.
Mm.
Okay. Acha tutafute nini ingine? Pregnant, si ndio?
Spitu na pregnant ni same ama?
Ah, ni different. Kuna labda anaweza kuwa anaambiana she needs to be.
Oh.
Okay.
Eh, eh.
Pregnant.
Mhm.
Okay, naona tu imeleta kwa sis. Kuna mtu mwingine ameleta bado kwa sis, eh? Okay.
Mhm.
Acha mambo yake na sister yake tusiingilie.
Mm.
Acha tutafute nini mwaga. Very nice.
Eh. Eh, kumwaga maji ama?
Depends, it depends.
Eh, ni serious.
Okay, hiyo imeleta bado kwa sis yake. Acha tupitie sis madam. Labda mnaongea story different na sisi tunaona tunajijazia mambo different.
Eh,
Ah, hapana.
Si ndio kaka?
inaweza kuwa hivyo. Juu zote zina
Hata usimeona picha, hiyo picha ya nani?
au unaweza weka tu profile DP
Okay.
Mm.
ya
Unaweza jionea kaka vile anamwambia. Ni kama alikuwa ana discuss sister yake bla bla bla, mtu ni kama alifanya mambo different, eh?
alifanya ile kitu.
Okay, acha tutoke hapo. Tutafute nini ingine tena? Tutafute nini ingine? What nasty word do you want us to search for?
Mm.
Ah, sawa. We men socialize.
For me kwanza ni mtu wa church. So, if you search any nasty words, me I don't think so hapo kuna kitu like that. Anything like that.
Acha tu search kesha.
Search tu. Maybe search kesha.
Kesha. Kesha.
Kesha.
Huenda maybe ni kesha ya church.
Okay, kesha naona imeleta kwa group ya church
Aha.
Ah,
na kuna mwenye imeleta hapa hivi anaitwa Reverend Samuel.
Mhm.
Okay, acha tuone Reverend Samuel anaambiana nini.
huenda maybe walikesha na yeye.
You never know, labda alikesha na Reverend.
Eh, si ukweli tu.
Unaweza amini vitu kaa hizo.
Kwani tu mkakesha na yeye.
Eh, eh.
Okay, Reverend anamwambia by the way next week kutakuwa na kesha, ensure umetokea cause hiyo siku kutakuwa na upako. Okay.
Pako?
Kutakuwa na upako, anointing. Upako ni anointing.
Mm.
Ah, ndio hiyo.
Okay, ulipakwa?
Kulikuwa na anointing hiyo siku.
Oh. Okay. Akamwambia na of course Reverend nitatokea cause I believe in the church and I believe in the Holy Spirit. Okay, I think hiyo ni mambo ya kanisa. Acha tutoke hapo hivyo. Tutafute nini ingine kaka crazy?
Ni hivyo tu, I think tumemaliza. He.
Kweli?
Eh,
Acha nitafute moja. Kuna moja yenye mtu akosangi kuwa nayo.
tumemaliza. Mi hata nimeshachomwa na jua, nimechoka.
Kweli?
Actually, hata hatutaenda kwenye tulikuwa tunaenda sasa.
Usijali after this.
Time is up. We tupatie reward yetu sasa.
Usijali. After this unajua mnatoka na do.
Lakini tusha answer like a million questions.
Eh, hata kama unatoka na
Kweli, acha tu finalize.
Yeah.
Okay kaka, acha nitafute sweet. Labda alikuwa anaambiwa sweet dreams ama alikuwa anaambiwa sweetie. Unaona?
vitu kaa hizo.
Okay, sweet naona imekuja kwako. Kwa sis. Unaongea na sis yako sana.
Ah, sis yangu is my best friend.
Mbaya bro. Eh.
Oh, okay.
Yeah. Mm. Tunaambiana like everything.
Oh. Okay, sweet imekuja kwako kaka pia. Mambo yenyu unajua tuwezi ingilia. Okay, I think hapo iko legit, eh?
Mm.
Sasa nataka tufanye hivi. Since nimejaribu kuangalia kila hard word sipati, wacha nikupatie the chance kaka.
Mm.
Wacha yajiangalie. Labda kuna pali anajua akifinya ama kuna mtu mwenye pia anashuku anakutext.
Aki. Mimi nishachoka.
Shachoka. Usijali, tumemalizana naye. Sasa ni wakati angalie, tuangalie yake, mpate hiyo do. Tukifinalize.
Mbona unacheka?
No.
Unaweza tuambia pia kama umeona something fishy.
Unaweza tuambia kuna kitu umeona ama kuna kitu mzuri umeona?
Yeah. Ah, message tu mzuri aliniandikia ndio na smile. Kila kitu iko sawa.
Oh, umeona ukasmile, kila kitu iko sawa.
Kila kitu iko sawa.
Okay, congratulations madam. We never expected ukuwe transparent. So kaka, onaje si pia tusababishe.
Mhm.
Pia unaweza toa acheki cheki ama tuoneone, then to prove to the viewers kuna vile mko legit, then you get the money.
Yeah. Sinadhani hii imetosha tu sasa.
Okay, hiyo imetosha juu ni yeye. Sasa inafaa pia watu wakuone. Ama madam wewe hauko curious?
Hata mimi niko curious. Unaona vile ameanza hivi kukataa? Sijui kwa nini anaanza kufeel hata hapana. Kwa nini unakataa?
Hapana, mimi siwezi cheat on you. Si unajua ni wewe tu.
Okay, so what we'll do, eh?
Hakuna kitu, mbona unanishuku? Hakuna kitu.
Sasa tunakushuku ni vile ulikuwa unakataa.
Oh, oh, kukataa.
Wanakataa paka na kushtua.
Si lazima uonyeshe.
Okay. Kwa transaction, eh? Ukisikia jina, unashuku, unaniambia ama unamuuliza, si ndio? Okay, kuna Lilian, kaka Lilian nani?
Ah, si ni sister yako.
Oh, Lilian sister yake.
Eh,
Oh, Nimrod.
ah, Nimrod. Hao ni watu kupanda gari hivi ukiendanga. Unaelewa?
Oh. Okay. Henry, that's a guy, si ndio?
Mm.
Wanaume tusiulize, tuulize wanawake tu, si ndio?
Okay. Mm.
Okay, Sheila.
Sheila, my cousin.
Your cousin.
Yeah.
Okay. Kuna Nancy.
Nancy, ni kitu nimenunua kwa duka Tropical.
Kweli. Okay, kuna Lilian. Lilian tena amekuja.
Hey.
Lilian ni sister yake.
Huyo ni sis yake.
Lilian,
Ah, sister yake.
Oh.
Lilian.
Sasa si akiniomba somehow fancy hivi bana.
Okay. Na
Oh.
Unajua sasa unajua huwezi jua.
anakuombaje na mimi au niomba pia?
Mm.
Huwezi jua wasichana mambo ni mingi. Eh?
Okay, kuna Dennis, that's a guy, si ndio? Purity.
Purity, hao ni watu nanunuanga vitu kwa duka nikipita.
Philip na kuna Lilian tena. Okay, na kuna Eunice.
Ai.
Eunice ni nani?
Eunice ni nani? Vitu nimenunua kwa street siwezi jua.
Kweli?
Eh.
Sasa tuingie tu WhatsApp. Naona kuna WhatsApp mbili madam.
Hebu tuangalie kwanza.
Okay, na zote ziko na password. Tuwekee kidole tafadhali.
WhatsApp tangu lini ukaanza kuweka password na niliacha ikiwa free kama yangu?
Ah, sasa unajua.
Unatumianga gani sana?
Tumianga tu hiyo hiyo hiyo.
Hii.
Mhm.
Okay, so madam, since anatumianga hii sana, si tutumie ile yenye atumiangi sana. Acha tuingie tuone.
Eh.
Okay.
Hakuna kitu, sijui mbona unaniangalia hivyo.
Okay.
I'm clean.
Okay, nishaona emoji hapo juu.
Okay.
Nani kaka?
Ah, ni yeye tu. Hakuna mwingine mwenye anaweza fikiria hivyo.
Yeah.
Yeye ni yeye.
Acha tuone.
Kuna ni doubt.
Ah, sikuda unajua.
Ah, kuna dhana ni doubt.
Lakini hiyo sister yangu pesa mara kama tatu nne hivyo sijaelewa
Si unajua
ni lini na wapi na kwa nini.
kuna vitu mingi wasichana nyewe wasichana mna. Huenda alikuomba akaniomba, unajua transaction huwezi jua. Naomba vitu mingi. Huenda nafanya vitu mingi huwezi jua.
Okay.
Maybe lunch.
Niaje? I'm good, I'm good. Okay, acha niandike love nione. Okay, love naona imeleta kwa Lilian.
Ah,
Na imeleta kwako.
sister yangu love na mimi love. Why there is something fishy? How? Utanihitaji love niweke sister yangu love.
Sasa is your sister.
How?
So ukiweka love maybe sina kuonyesha yani upendo tu kwa familia yako pia. Lakini usikue shida ni unafikiria sana.
Sidhani kama unani convince hapo lakini hapana.
Unafikiria usifikirie sana.
Oh.
Endelea kutoka.
Ambapo iko tu sawa.
Okay, hebu tuendelee tu.
Okay. Acha tutafute
Pesa, love.
mechi.
Nini kosa na
Okay, mechi naona no results, okay. Acha tutafute P2, si ndio? P2. Okay, P2 imeleta kwa Lilian.
Eh?
Okay, P2 imeleta kwa Lilian, ndio hiyo hapo hivyo.
P2? How?
nothing, nothing.
Hebu fungua hiyo nini tuendelee.
Acha tuingie kwa Lilian tuone.
Hebu ingia kwa Lilian.
Okay.
Mbona mfanye mpaka nimeanza kufeel vibaya.
Haya, sikia vile anamuuliza Lilian, anamuuliza, "Babe, ulikataa kunibuyia P2." Okay. Kaka, what's happening? Madam, hebu sikuje tusome kidogo tu, come, just come. Acha tuanzie juu. Kinamwambia, "Sweetie, this is unbelievable." Akamuuliza, "What do you mean it's unbelievable?"
Hebu kwanza tuone huyo Lilian. Nataka kuona hiyo namba ya huyo Lilian. Siku maybe na jump into conclusions.
Okay, unaona.
Guy. Hebu endelea.
Okay.
Hiyo namba ya sister wangu.
Kamuuliza, "What do you mean it's unbelievable?" Akamwambia, "Can't imagine niko na ball na ilikuja by accident."
Guy.
Akamwambia, "Come on, just chill. Take a chill pill, nitashughulika mambo yote. What are your requirements, unataka tufanyeje? Get rid of it immediately because your sis akijua anything ime happen italeta noma kwa our family and that will be a sin.
Hey.
Na pia sitaki sis aende home akispread the stories."
Eh?
Okay? Ay, unaona vile akamwambia, "Kindly send me so tatu." Akamwambia, "Za nini by the way?" Akamwambia, "Story na P2 nilikataa and that's why I want you to be loyal. We maintain tu huyo mtoto, utamwambia ni wa your boyfriend, not mine." Okay?
We, hebu kuja hapa. Wacha kwanza confirm hii kitu kama ni ukweli. Hebu tuambie ni nini inaendelea hapa.
Kaka, what's happening? Naona hapa mnaongelea story ya pregnancy na P2.
He.
Huh?
He. Yaani sister yangu alikuwa na ball yako ama?
Akamuuliza, "Umeenda scanning?" Akamwambia, "Not yet, bado haijagrow kufika that point."
Ah ah.
Wewe, sister yangu alikuwa na bolia. Sister yangu, yaani wewe unakula mimi ndo nakula mpaka sister. Unakula mpaka sister yangu wewe.
Wa?
Ngoja, tulia, tulia nikuelezee. Si ngoja utulie.
Ninangoja nini? Abo, nini inasema hapa? Hii kitu inasema nini?
Ni typing errors. Hizo ni typing errors. Mimi nidhani ni sister yako sasa.
Helping wewe. Hebu soma tena hiyo kitu. Na usome vizuri asikie aniambie ni nini inaendelea hapa.
Okay, story na scanning, eh? Akamwambia bado haijafika level ya kwenda scanning. Akamwambia, "Sawa sawa, wewe fanya, I'm thinking it's a baby boy and I told you my breed will produce a baby boy. Are you okay with it?" Akamwambia, "I'm not yet okay with it."
Wewe, unajua huyu ni sister yangu wewe. Yaani unataka kutukula utukule familia mzima wewe.
Kai.
Unatukula familia mzima. Hebu niachie.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Niachie na unijibu.
Calm down. Si ngoje kwanza.
I calm down for what? For this nonsense and bullshit of yours.
Wa?
Yaani mimi niko huku tunasoma, tunafanya nini? Najaibisha huku mbele ya kamera. Wewe uko huku unakula sister yangu. Yaani unakula sister yangu. Ni nani ajui unakula sister yangu saa hizi?
Wa? Kaka, why? Why do you have to do that, kaka?
Cheki, si mambo tuende tumalizie nyumbani.
Tunamaliza nyumbani na nani? Nyumba gani? Ni nyumba gani tunamaliza na wewe?
Ngoja.
Huyu ni sister yangu. My blood sister.
Twende tumalizie mambo.
Niache.
Wa?
This is my blood sister.
Kai.
Cheki, si ngoja twende tumalizie.
Niache.
Wa?
Nitamalizana na wewe hapa. This is my blood sister.
Madam, chill. Madam, chill.
Cheki.
Kai.
Ona, fanya aje.
Hebu niache.
Why do that?
Ona, fanya aje.
Niachilie.
Ona, ngoja, ngoja.
Niachilie.
Ngoja, sikuachilie.
Tunaongelelea my blood?
Cheki, fanya aje.
Yeah?
Twende tuangalie mambo.
Tunaongelea sister yangu. Ilikuwa saa ngapi? Ilikuwa lini?
Twende tuangalie kwa nyumba nikuelezee kila kitu tafadhali.
Ilikuwa wapi? Eh? Tuko mimi na sister yangu kwa nyumba.
Tafadhali nakuomba.
Eh? Unatoka hii room ukiingia hii room.
Ngoja. Ngoja nikuelezee.
Kwani we ni nani? Umekuwa kuku ama umekuwa jogoo, umekuwa mbuzi?
Ngoja nikuelezee. Si venye unafikiria.
Umekuwa nini?
Si venye unafikiria.
Eh?
Si venye unafikiria.
Niachilie.
Ngoja.
Wa?
Nimekwambia niachilie. Niachilie.
Twende kwa nyumba.
Tuna reason nini?
Twende tukarizoni hii mambo yote kwa nyumba.
Leave me alone. Niachilie.
Sikuachilie.
Wa?
Nimekwambia niachilie wewe.
Sikuachilie.
Madam, see you cool down.
Ngoja.
Cool down too.
Na cool down na nini? Una cool down na mwanaume anakukula wewe, anakaribu kule familia yako mzima. Utakulaje sister yangu?
Si venye unafikiria.
Vile nafikiria nini?
Wewe ndio unafikiria vibaya, si venye unafikiria.
Wewe ulikuwa unataka nifikirie nini?
Aliniomba pesa tu ya kutoa ball ya P2. Umesomea message vizuri?
Eh?
Yes, kaka ni yako.
Message ni yako. Eh?
Eh, si ndio alinitumia.
Niko kwa simu yako. Eh? Unamuita babe, sijui unamuita nini? Kwani mimi ni mjinga? Uko na babe wangapi?
Cheki, si venye unafikiria.
Abu niachilie. Tutafikiria vile wewe unataka. Wewe niachilie mimi.
Calm down, cheki, si venye.
Ni venye nafikiria wewe, hebu nifikirilie wewe.
Si venye unafikiria. Wewe ndio unafikiria sana.
Nafikiria sana nini?
Ha?
Nimekwambia
Sister yangu namwambia atoe ball. Eti sister yako akijua. Yaani wewe unatukula mimi na unakula familia yangu, umebaki kukula nani? Ha? Umebaki kutukula familia mzima.
cheki, si mambo twende tusolve tu kwa nyumba.
Tuna solve na nani?
Twende solve kwa nyumba.
Tuna solve na nani?
Twende solve kwa nyumba.
Hakuna kusolve na solve na wewe.
Unajiaibisha, cheki.
Najiaibisha na nani? Kwanza niachilie.
Unajiaibisha huko.
Niachilie. Na hiyo nyumba hiyo nitabaki peke yangu, sirudi. Muangalie.
So umesema twende tusolve.
Nimekwambia niondoke. Niondoke wewe. Huyo ni sister yangu tunaongelea. Tunaongelea my blood sister.
Umesema
Toka. Niachilie. Tunaongelea my blood sister.
so umejam.
Ulikuwa unataka nisijam nifanye nini? Ulikuwa unataka nifanye nini? Yeah?
Sana kwambia twende tuongelee kwa nyumba.
Tunaongelea kwa nyumba ya nani? Yeah? Nyumba yenye umekuwa ukitukula mimi na sister yangu ni kama lodging.
Kaka.
Fanya aje?
Wewe niondoke.
Cheki. Tusijiaibishe mbele ya kamera.
Hebu niachie, siwezi ongea na wewe.
Wacha kubebea.
Toka.
Ukitulia
Niondoke.
Kaka, chukua simu yako.
nisikize basi.
We, kaka, mbona ufanye hivyo?
Si hata siko.
Madam, usivae viatu, naona zitatuumiza.
Cheki, twende tusolve hii mambo kwa nyumba.
Tuna solve na nani? Enda ukasolve na huyo sister yangu. Na nyinyi watu wawili nyinyi nitawakatakata. Nitawakatakata. Hawezi kuwa umekuwa ukinipromise hizo mambo zote. Miaka 3 nzima umekuwa ukilala na sister yangu. 3 good years unalala na sister yangu, unalala na mimi. Ni nini huku unapata kwangu yenye sister yangu ako nayo? Eh? Nakuuliza swali. Ni nini huku unapata hapa yenye sister yangu ako nayo?
Nimekwambia twende tuongelee ndani ya nyumba. Twende tuongelee kwa nyumba tuache kujiaibisha huko.
Hmm? Ni mara ngapi? Ni mara ngapi nimekuwa John tukifanya mambo yetu peke yetu? Ni mara ngapi John nimekuvumilia for 3 good years? Eh? John umekuwa ukivutwa kazi, umekuwa ukilala kwa nyumba, nimekuwa nikihangaika. Eh? John, ni nini sijakufanyia? Eh? John, wazazi wako ni mimi nimewalipia pesa, nimewatoa hospitali.
Cheki, hiyo ni mambo yote ya kusema huku nje.
Eh? Nitasema sasa. John, ni nini sijakufanyia kwa hii maisha? Eh?
Cheki, hiyo mambo ni ya kuongelea ndani ya nyumba. Mbona unatuaibisha?
Ndani ya nyumba gani?
Sasa ilikuwa ongea huku nje.
Ungekuwa unataka ungeniambia ukweli tukua kwa nyumba before tufike huko kwa street.
Ilikuwa ongelea huku nje hiyo mambo.
Tungekuwa ungeniambia hizo mambo kwa nyumba. Ungeniakalisha chini niambie kuko hivi na hivi na hivi na hivi. Tungesolve kwa nyumba. Hapa ni wapi nakuja kupatana vitu kama hizi? Kwanza sister yangu,
Si nimekuomba msamaha na nakwambia twende kwa nyumba.
usiniombe msamaha. Sitaki msamaha yako. Enda ukaambie sister yangu mwenye umekuwa ukilala na yeye. Kwanza umelala na yeye mara ngapi?
Unafikiria sana, hiyo ndio shida.
Mmetumia protection. Nitajuaje ni sister yangu ama kuna watu wengine unalala na wao huko nje? Eh? Si unijibu.
Na hii mambo tuache tuongelee ndani ya nyumba.
Nitajuaje ni sister yangu ama? Nimekwambia unijibu. Ni sister yangu ama ni wanawake wangapi umelala na wao huko nje? Kwanza of all the people umezunguka. Ukakuja tu uanze kuniaibisha, kunidhalilisha na sister yangu. Eh? Umekula sister yangu for how long? Mpaka imefika to a point ampata bole yako unamwambia atoe. Yaani mimi nilikuwa nanunua P2. Kumbe nilikuwa nanunulia bwanangu P2.
Wa?
Seriously. Eh? Tumekuwa tukiongea na sister yangu vitu zenye anapitia, kumbe anapitia na wewe. Njoo ni nini sijakufanyia?
Cheki, hii mambo situongelee ndani ya nyumba.
Tunaongelea ndani ya nyumba gani? Nyumba iko wapi ya kuongelelea? Nyumba yenye ushaharibu.
Sipendi venye
Nyumba ushavunja vunja. Tunaongelea ndani ya nyumba gani?
ona, tuache kujidhalilisha tu.
John. John, don't touch me! Niachilie. Usinishike. Usinishike. Niachilie. Ungenishika hivyo tukiwa kwa nyumba. Ungenishika hivyo John, ukuja uniambie 1 2 3. Pengine ningekusikiliza. Lakini hapa ni wapi umekuja kunianika John? Kwa street. To make the matter worse na sister yangu. Hmm? Hii ni aibu gani John? John, umenitoa nguo mbele ya umma mzima. John, umenidhalilisha. John, ni nini hujanifanyia? Hmm?
Si tulie.
John, ni nini hatujapitia na wewe kwa hii maisha? Hmm?
Cheki, tulia. Tulia twende tushughulike.
Sister, of all the people, una imagine sister yangu. My blood sister. Huh?
Hmm?
Mwenye tumekuwa tukiongea. Amekuwa kumbe tunaongea juu ya bwana wangu. Huh?
So terrible.
Cheki, najua nimekukosea, tafadhali. Nisamehe.
Niache.
Tafadhali.
Niache. Niache.
Sasa hutaki kunisikiza.
Nakusikiliza nini? Ningekusikiliza tungekuwa kwa nyumba. Sasa tuko kwa street. John, niache. He!
Si nisikilize tu kidogo.
Mungu wangu.
Kwa?
Ni mambo gani napitia? Ni mambo gani hii jamani, Mungu wangu? Afadhali ungenionyesha. Nimefunga na kuomba Mungu wangu na kuja kuona mambo kama haya. Kwa nini?
Ona.
Kwa nini mimi?
Ona, acha kulia.
Wewe, niache kulia nifanye nini?
Acha kulia.
Eh? Kwa nini hata ukuenda kwa street utafuta wanawake ulale na wao at least? Eh? Sister yangu, niondokee.
Sikia, usikie.
Nasikiliza nini? Ni nini John nasikiliza?
Najua nimekosa, najua nimekosa.
Makosa.
Si ngoja niende nikwambie kwa nyumba.
Makosa nimefanya John ni sister yangu, my blood sister.
Simpe viatu avae.
Eh?
Madam, vaa viatu.
Vaa viatu mama.
Hivi viatu hata sioni ni vya kuvaa saa hizi. Amenichoma kisu kwa roho. Ha?
Wa?
Hata uchungu sisikii ya kanyaga hii floor. Sisikii anything kuliko ile pain napitia John. Ha? John, ni nini umenifanyia? John, ni nini hii umenifanyia? Ama unataka nifanye nini? Basi uone umeniaibisha ya kutosha. Unataka nifanye nini?
Nishakwambia hii mambo tuongelee ndani ya nyumba ama.
Tunaongelea nyumba gani? Wapi? Hebu nionyeshe nyumba tunaongelelea.
Sasa utanisikia?
Na kusikiliza nini? Ni nini iko hapa ya kukusikiliza? Eh? Yaani wewe kulala na sister yangu. Mimi nikuje nikusikilize.
Ona, unajiaibisha.
Nakwambia John, afadhali ungeenda kutafuta mwanamke huko nje.
Ona, mambo tuende tuongelee ndani.
Ungetafuta mwanamke huko nje, John, ungelala na yeye, ungekuja uniite nikusikilize.
Tafadhali. Yeah. Ona nyamaza.
John, niachie. Niache.
Si nisikize basi.
Nakusikiliza nini? Nakusikiliza?
Najua ni mistake. Najua imekuhurt.
Niache.
Ona.
Nimekwambia uniache, wewe kwani usikii?
Sasa utanisikiza.
Niache. Niache. Na siku nyingine usiwahi nishika. Usiwahi niambia tuongee. Mimi na wewe yangu inaisha.
Haijaisha.
Mimi yangu na wewe imeisha.
Huwezi kumbuka tumetoana wapi for 2 years.
Hata kama tumetoana kule tumetoana, I don't care for now. Yangu mimi na wewe
Ona.
imeisha.
Tafadhali.
Nimeoga mikono John.
Najua ni mistake, najua ni mistake.
John, nimeoga mikono. Niachilie.
Twende mambo.
Ah, niache. Niache, nimekwambia uniache.
Ah, niaje?
Niache. Ananiambia tuongee, tuongee, tunaongea nini na wewe?
Poa sana.
Ni nini kwa hapa ya kuongea? Eh?
Acha tumalize hii.
What do you see here? Unaona nini hapa ya kuongea?
Hapana.
Unaona nini hapa ya kuongea? Eh?
Fanya aje?
Nafanya nini John? Hebu niambie hapa kwanza ni curse.
Boss, uongee na yeye anisikize.
Kwa, madam, simsikize tu.
This is a curse to my family. Eh? This is a curse. Hii ni laana. Umekula mimi na umekula sister yangu. Nani mwingine umekula kwa familia?
Ni mambo gani unaongea mbele nje? Uone unaanika mambo.
You already tushaona kila kitu. Ni nini ati sitaongea? Eh?
Najua nimekosea lakini si utulie
Okay. Ni nini ulikosa ukaenda kulala na sister yangu?
twende tuongelee mambo nikwambie ndani.
Ah ah, mimi nataka tuongelee hapa ishe. Si hapa ndo tumejua unalalaga na sister yangu, umempa mpaka ball. Wacha tuongelele hapa tujue basi.
Kwa, kaka, what can you tell her?
Since hataki kunisikiza. Ona.
Hata nashangaa nini tunaongelelea by the way. I wonder what are we talking about here? Tunaongelea nini? Mtu kulala na sister yako ni nini tunaongelelea hapa?
Kwa, na sister yako, si tumtafute ama tupigie simu ama tufanyaje? Kaka, si upigie dem yako mwingine.
Acha apige huyo demu wake simu.
Hakuna haja ya kupiga simu. Demu wako na wewe demu yangu hapa.
Wewe demu yako na nani? Mimi si demu yako. Demu yako ni huyo sister yangu. Yangu na wewe imeisha.
Sister yako alikuwako tukipatana. Sister yako alikuwako tukipatana.
It's over.
It's not over.
It's over.
It's not over.
Hata nyumba tunye tunaishi ni mimi, ni yangu. So ende upack everything and leave na huyo sister yangu mtoke muende.
Ni mambo gani unaongelea?
Nitaongea.
Ilikuwa hiyo useme pia.
Nitasema
Okay, so anaishi kwako.
anaishi kwangu.
Ah, ni nini hiyo unaongea?
Kwa?
Everything is mine. Alafu anakuja na kulia sister yangu mpaka kwangu.
Kwa? Kaka. Why?
Hii mambo gani unaongea sasa?
Mpaka kwao kwenye anaita kwao ni kwangu. Ni pesa zangu. It's my money. Then ukuje ukule sister yangu wewe.
Cheki.
So, madam, si tuite sister yako ama tuende kwake?
Boss, sasa hii mambo gani unaweka kwa? Ni mambo gani unaongea mbele ya kamera?
Me I don't know. I don't even want to say.
Ni mambo gani unaongea mbele ya kamera?
Nitaongea hivyo. Sasa wewe fanya hivi, juu uliona sister yangu ni wa maana sana.
Ah.
Ukaona hapa kwangu hutosheleki, si ndio? Pack your everything na sister yangu muende.
So umeamua? Umeamua?
Eh, nimeamua.
Paka uende na wewe sister wangu.
So hutaki kunisikiza.
Sikusikilizi na kusikiliza na kusikiliza nini? Ni nini ya kukusikiliza iko hapa?
So nimekusikia umekataa kusikia.
Okay, sasa nikae nikusikilize, uniambie vile ulichukua sister yangu ukampeleka kwa bed ukampatia ball. Hiyo ndio nitakopa mimi nikusikilize?
Unajisikia venye unaongea kweli wewe?
Kwani ulikuwa unataka niongeaje? Ulikuwa unataka nikuongeleshaje?
Wewe unajisikia kweli?
Najisikia. Wewe unajisikia chenye unaniambia?
Sasa ni mambo gani unaweka mbele yangu?
Nitaweka. Chenye umetaka ikue. Ungekuwa mambo yote ungetaka tuongee tungeongelelea huko kwa nyumba.
Sasa hata pia wewe umezidi.
Eh.
So umesema nichukue sister yako.
Uenda umchukue. Na sitaki kwanza jioni ya leo niwapate kwangu. Kila kitu uchukue yenye unaita ni yako kwa hiyo nyumba utoke uende.
So nichukue sister yako.
Yeah.
Umekataa kunisikia kabisa.
Sikusikilizi.
Ah, ni sawa. Taenda na sister yako.
Kwanza achia viatu hata ujui bei yake, achilia. Hapo achilia kiatu.
Sasa kiatu pia.
Achilia. Hata bei unajua hii kiatu. Ni lini hata ushawahi nunua moja ukaleta kwa hiyo nyumba?
Sasa sijui nimekupata aje.
Toka.
Eh.
Ah, kaka. Unagonga masista.
Si hata ni hivyo venye unafikiria, lakini venye anataka ni sawa. Taenda na sister yako. Sasa sijui nilikutoa wapi. Kunichafulia na kuniaibisha mbele. Ati umesema aje? Ati nakaa kwako.
Unakaa kwangu.
Shame on you.
Niambie ni nini kwa hiyo nyumba? Nyumba yenyewe yenye imesimama niambie nani analipaga rent ya hiyo nyumba? Nani amenunua kila kitu kwa hiyo nyumba? Chukua kila kitu yako toka.
Sasa hiyo mambo ndio umeamua kuja weka hapa kwa media yote.
Ndeka.
Noma sana.
Ati unanilipia nyumba. Wewe unajisikia kweli wewe? Wewe unajua nilikutoa wapi wewe? Unajua mahali nilikutoa? Ama umesahau? Hata sijui ni mbona nilipatana na wewe.
Mimi ndo nashangaa.
Better your sister than you. Better your sister.
It's okay. Better hard, you just go and take her.
Yeah, I will take him. I will take her, not you.
Noma. So umesema tutafute sister yako madam. Kaka, sika.
Hata sitaka sistangu mwenyewe kumuona.
Okay.
Tena na sister yake venye ameamua. In fact, kwanza sister yako ni mzuri kushinda.
Oh.
Naenda na sister yako venye umeniambia huyo ndo mwenye nakaa na yeye. Kwenda hata sikutaki.
Sawa, si uende. Wewe kwenda huko maskini imekurokota kwa matakataka huko.
Kwenda sister, kwenda kabisa huko. Unajua nilikutoa wapi wewe?
Ulinitoa kule ulinitoa. Kwenda wewe. Takataka ya mwanaume.
Taenda na sister yako.
Enda umchukue.
Sister yako ni mzuri hata ukushinda.
Ni
Wa.
Kwenda huko.
sawa, si uende na yeye kule unataka.
Eh, nitaenda na yeye. Sasa sijui nikutoa wapi wewe.
So sister yake ni mzuri kumshinda.
Ah, sister yake ni mzuri kumshinda. Sijui hata wewe nilikutoa wapi wewe? Endanga ukienda hata.